BMG pamoja daima.
Sisi wanawake wa mkoa wa Mwanza tunampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha siku 150 ameweza kuendeleza miradi ya kimkakati iliyoasisiwa na hayati Magufuli, ambayo miradi hiyo italeta matokeo chanya kwa wanawake, wananchi wa mkoa wa Mwanza na taifa zima. Tumeona vile vile Sekretarieti ya Taifa jinsi inavyofuatilia hii miradi. Kwanza tuwapongeze sana Sekretarieti ya CCM Taifa chini ya Katibu Chongoro. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana ya kutembelea miradi ya kitaifa ya kimkakati. Tunawapongeza sana Sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri wanazozifanya. Sisi wanawake wa mkoa wa Mwanza tunamwombea afya njema, maisha marefu zaidi. Tunampa na tumuongeze miaka 5 zaidi itakayofuata 2025 mpaka 2030, kwa kuwa tuna imani naye sana. Mambo mengi anayafanya kwa juhudi na maarifa ili yaweze kukamilisha miradi mingine ya maendeleo. Tunampongeza kwa sababu ndani ya siku 150 amefanya ziara kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Katika ziara hiyo ameendelea kutoa hotuba mbalimbali na kufanya maendeleo mbalimbali hasa yaliyoachwa na hayati. Wakati alipokuwa akiongea na vijana mkoa wa Mwanza, aliahidi kuongeza ajira kwa vijana na kuwapa nafasi mbalimbali za uteuzi, jambo ambalo tumeliona limefanyika. Tumeona ma DC, ma RC, wakurugenzi, hata majaji wanawake wengi amewateua. Tunampongeza sana kwa hatua hiyo rais wetu, jambo ambalo linaishi kauli mbiu ya siku ya wanawake duniani kwa mwaka 2021 iliyosema wanawake katika uongozi ni chachu kufikia dunia yenye usawa. Na tunawapongeza sana wanawake ambao wanateuliwa, wanaonyesha mfano mzuri. Kwa mfano sisi hapa mkoa wa Mwanza tuna manaibu wa mawaziri wawili ambao ni wanawake, Angeline Mabula pamoja na Mary Masanja. Tunaona jinsi gani wanavyofanya kazi za kitaifa, pamoja na kuwa wana majukumu kwenye mkoa wa Mwanza, lakini wanatendea haki nafasi zao kwenye nchi nzima ya Tanzania. Tumeona teuzi mbalimbali. Aliyekuwa DC wetu hapa ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa UWT Taifa. Hiyo ni pongezi kutoka mkoa wa Mwanza, yani tunapongeza sana. DC amekuja hapa mwanamke ambaye alikuwa katibu mkuu wa UWT, mama yetu Amina Makilagi. Kwa kweli muda mchache aliyokuja anafanya kazi nzuri sana sana sana. Tunampongeza sana rais kwa kuwaona watu wenye uwezo ambao wanaweza kuja kuendeleza nchi hii. Wakati wa Mei Mosi kitaifa alikuwa Mwanza, Mheshimiwa Rais aliahidi kupandisha madaraja watumishi. Tayari hilo zoezi limeshaanza. Watumishi wengi wameshapandishwa madaraja. Wengi wao ni walimu, ambayo idadi kubwa ya walimu ni wanawake. Kwa hiyo tunampongeza sana mama yetu. Amepunguza ration ya 6% ya mikopo ya elimu ya juu, penalty ya 10% ambapo watumishi wamepunguziwa. Sasa muda mrefu wa kulipa pesa za fedha hizo iliyopunguzwa inaweza kuwawezesha kufanya mambo mengine. Ndugu zangu waandishi wa habari na wanawake wa mkoa wa Mwanza, miradi mingi iliyoachwa na hayati John Pombe Magufuli ameiendeleza kwenye mkoa wetu.
Miradi ya kimikakati iliyoasisiwa na mtangulizi wake hayati John Pombe Magufuli. Moja, ameendelea kutoa fedha ya ujenzi wa daraja la Kigongo Feri Busisi la kihistoria ambalo litagharimu shilingi bilioni 699. Tunampongeza sana. Kazi inaendelea na mafundi wako, makondarakta wapo wanaendeleza. Ametenga fedha na kutoa fedha ya kuweka jiwe la msingi kwenye reli ya kisasa SGR ambayo itatoka Mwanza hadi Isaka. Mradi inayoanza kujenga itatoa fursa kibiashara kwa wanawake, vijana wa mkoa wetu wa Mwanza. Kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa soko kuu itakalogharimu bilioni 20 milioni 739 laki 695. Hii itaweka mazingira wezeshi kwa shughuli za wanawake kukuza uchumi wao. Vile vile stendi la kisasa bilioni 15 milioni 885 laki 5 na 89 elfu zimetolewa kwa ajili ya stendi. Meli kubwa ya kisasa tuliona mama alikuja, rais wetu alikuja, inayogharimu milioni 89 laki 7 na 64. Kwa hiyo kwa mambo yote hayo anayoendeleza mama yetu, rais wetu mpendwa, sisi wanawake wa mkoa wa Mwanza tunasema hatuna cha kumlipa. Kumlipa zaidi ni kumwongezea miaka 5 zaidi, ili aweze kuendeleza yote yale aliyoyaanzisha yaweze kukamilika. Uwezo anao, tunamkubali kwa muda wa mfupi aliyokuwepo sasa hivi. Kwa kweli amefanya mambo mengi na amestahimili mambo mengi, misukosuko mingi, lakini ameipita.
Sisi wanawake wa mkoa wa Mwanza tumeitenga siku maalum ya kumpongeza mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Samia Suluhu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika siku 150 katika utawala wake. Tumesema tutenge siku ya leo tumuombe Mungu amuongezee afya, nguvu na maarifa zaidi, maana ni miradi mingi ambayo ameiendeleza yenye tija kwa wanawake. Tunampongeza rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa aliyoifanya katika kipindi kifupi cha kuendeleza miradi ya kimkakati ambayo ilikuwa imeasisiwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Tumesema hatuna zawadi nyingine ya pekee ya kumpa zaidi ya kumwongezea miaka 5 inavyofika 2025 ili miradi mingine ambayo wanawake wa Mwanza wanahitaji aweze kuiendeleza. Tunampongeza sana kwa ziara yake ambayo alifanya mkoa wa Mwanza. Aliongea na vijana wa Tanzania kupitia mkoa wa Mwanza, aliwaahidi kuwapa ajira na kufanya teuzi mbalimbali kwa vijana wa Tanzania kupitia mkoa wa Mwanza. Tumeliona hilo amelitimiza katika siku hizi 150 katika teuzi zake mbalimbali. Tumeona vijana wameteuliwa, lakini hata alivyokuwa Dodoma akiongea na wanawake kupitia mkoa wa Dodoma, wanawake wa Tanzania, aliahidi kutoa fursa kwa wanawake na kuwateua katika nafasi mbalimbali. Tumeona hili amelitimiza, wanawake wengi wameteuliwa kwa nafasi za majaji, madc na teuzi mbalimbali ambazo wamefanya. Hatuna budi kumpongeza na kumwombea maisha marefu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia tumeona ameendelea kutoa fedha katika miradi mikubwa, mfano wa Kigogo Busisi ni mradi mkubwa wa daraja. Ameendelea kutoa fedha ambazo zinaendelea na ujenzi pale, na tunaamini 2024 mradi utakuwa umekamilika, wananchi watapata fursa ya kibiashara. Lakini pale ilikuwa tunatumia dakika 45 kuvuka, tutatumia dakika 5 kuvuka. Kwa hiyo itafungua milango ya biashara na wanawake wengi watanufaika, hususan wanawake wa mkoa wa Mwanza na mikoa jirani. Na mradi ule unagharimu bilioni 699.2. Kwa hiyo ni fedha nyingi ambazo zinatolewa kupitia mheshimiwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hatuna budi kumpongeza, tunamwombea maisha marefu Na siku ya leo kwa kuwa tulitenga kimaombi, tunaamini Mwenyezi Mungu atamzidishia afya, atamzidishia maarifa zaidi, na ikifika 2025 tukimuongeza miaka 5 atafanya maendeleo zaidi ya wanawake wa mkoa wa Mwanza. Lakini sio hiyo tu, siku ya Mei Mosi alialikwa kama mgeni rasmi. Siku ya Mei Mosi ambayo ilifanyika kitaifa Mwanza, tumeona aliahidi wafanyakazi kuwapandisha madaraja, ametekeleza na ameshaanza kuwapandisha. Sio hiyo tu, aliahidi kupunguza retention ya mikopo ya elimu ya juu, ametekeleza. Wafanyakazi wale watumishi wa umma wanapunguziwa 6%, ambayo wakipunguziwa 6% hiyo itarahisisha sasa zile fedha baada ya kulipa miaka 5 au miaka 6, mtumishi atajikuta analipa miaka 4 na zile fedha ataelekeza kwenye maendeleo mengine. Lakini sio hiyo tu, alitupunguzia kodi wafanyakazi kutoka 9% hadi 8%. Tulikuwa tunakatwa kodi kwenye mishahara. Kwa hiyo hatuna budi kumpongeza na kumuunga mkono mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na kumtakia maisha marefu na kumtakia kwamba 2025 kwamba wanawake wa mkoa wa Mwanza tuko bega kwa bega na yeye, na tunampenda sana na tunamwamini kwamba Mungu atamtetea na kumlinda.
BMG pamoja daima.